Tatu, tukikosa at least pointi 1, lakini si haba. Wamejitahidi kidogo kidogo, wamejitahidi kuweza kupata goli 3-0, na wapongeza.
Nani kajitahidi sasa?
Wenyewe wamejitahidi.
Simba.
Wamejitahidi, wamepata pointi 3 ambazo walikuwa wanazihitaji kama tulivyokuwa tunazihitaji sisi.
Okay.
Tungezipata sisi na tungesema tumejitahidi kuzipata pointi 3.
Okay. Unafikiri ugumu ulikuwa sehemu gani kwa hizo tatu msizipate nyie kama Prisons?
Hakuna ugumu popote kwa sababu hii ni mpira, mpira ni dakika 90. Walikuwa na uhitaji wa kutaka kukaa kileleni na sisi tulikuwa na uhitaji wa kuondoka huku chini. Kwa maana hiyo kwa ugumu ulikuwepo wa mechi, kwa sababu unajua mechi zetu sisi na Simba waga si nyepesi. Kwa hiyo tunawapongeza wamepata pointi 3. Lakini anyway ligi inaisha, hatuna namna. Msimu huu amenifunga mara 2, lakini Mungu anajua, ipo siku.
Mungu anajua. Pengine matarajio yalikuwaje nje ya hiki ambacho leo mmekipata kabla ya mchezo?
Matarajio ilikuwa kupata pointi 3 kwa sababu nao waliingia katika kutafuta pointi 3, lakini bahati mbaya tumezikosa, lakini tuna focus na mechi zingine zinazofuata. Nina imani tutafanya vizuri na huku tuliko chini tutaondoka.
Unaamini waliwazidi wapi leo kiwanjani?
Nafikiri game plan yao ilikuwa nzuri, unaona, na ndio maana waliweza kutuzidi. Lakini na sisi game plan yetu ilikuwa nzuri, lakini kwa sababu wao wameshinda, basi wao wamewini.
Nafasi yenu okay, sio nzuri sana.
Yeah.
Pengine mechi kama hizi waga mnaongea nini na vijana wenu ambao kimsingi nyinyi ndio wazoefu kwenye hii kazi?
Ni kweli tunaangalia kwanza nafasi tuliopo, afu tuangalia na game tunayoenda. Game ilikuwa muhimu sana, lakini tuna game muhimu nyingine zinazokuja mbele yetu. Kwa kila mechi kwetu sisi ni muhimu. Yeah.
Asukile, mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, magoli 3 katika ardhi.
Idadi kubwa ya magoli sio tatizo, ila pointi ni 3.
Pointi ni 3, sawa.
Idadi kubwa ya magoli sio tatizo, ila pointi ni 3.
Lakini ulitegemea kukutana na ushindani wa namna hii?
Nilitegemea kwa sababu walikuwa na uhitaji na sisi tuna uhitaji. Kwa kitu kama hicho kila mmoja alikitegemea.
Aina ya mchezo ambayo umeonyesha leo unatoa taswira gani kuelekea katika michezo mingine ya ligi iliyosalia?
Yaani matatizo ya leo ndio mafanikio ya kesho. Yeah.
Vitu gani muhimu mmevichukua kama wachezaji kwenye mchezo huu?
Vipo, nafikiri mwalimu ameviona, ataenda kuifanyia kazi.
Kama mchezaji kwa upande wako.
Mimi sio mchezaji, nilishaacha kucheza mpira, sasa hizi ni nababwaja tu nje. Kwa masuala ya kukimbia mizara
Mwandamizi.
Si mwandamizi lakini
ni mwandamizi, lakini sikimbii uwanjani. Mimi yangu kelele tu nje sasa. Kazi yangu kubeba vifaa nikiweka pale naangalia. Kwa hiyo kuna vitu nimeondoka navyo ambavyo lazima nikaeleze vijana, lazima hiyo ipo.
kuna vitu umeondoka navyo kwenye mchezo. Pengine ungeweka wazi.
Hivyo kuviweka wazi hapana, hiyo ni silaha ambayo naenda kuitumia mechi ijayo. Kwa hiyo siwezi kuiweka hadharani. Yep.
Kuna namna ule ushindi ambao mliupata kule Morogoro msimu uliopita.